Rayvanny ametoa video ya nyimbo yake inayofahamika kwa jina la Kiuno kutoka kwenye albamu yake ya Sound from Africa, na hii itakuwa ni video ya pili ukiachana na ile inayofahamika kwa jina la Tetema aliyoimba na Diamond Platnumz, ambayo hiyo video ilitoka ni muda mrefu, lakini ukichukulia muda mfupi toka ametoa album, basi itakuwa ni nyimbo ya kwanza kutolea video. Na ndani ya hii video Rayvanny ameonyesha ufundi wa kuvaa kiasili tofauti na kiasili cha Kitanzania. Humu amevaa mavazi ambayo ni yana asili ya Kinigeria, na si mara ya kwanza kuvaa mavazi kama haya, na tumeona akivaa kwenye ile nyimbo inayofahamika kwa jina ya Salome ambayo aliimba na Diamond Platnumz, lakini pia alivaa kwenye ile nyimbo inayofahamika kama Iyena ambayo pia yupo na Diamond Platnumz. Kwa hiyo iko wazi kuwa Diamond Platnumz na Rayvanny wanapenda sana kuvaa kiasili kama hichi, tofauti na wasanii wengine. Hamna msanii mwingine ambaye amewahi kuvaa kiasili kama hichi mbali na WCB. Lakini pia Rayvanny kwenye hii nyimbo amevaa kiasili cha Kihindi. Tunafahamu Wahindi wanavaaje kwenye video zao, ama asili ya Kihindi wanapenda kuvaa mavazi fulani kama wakiwa kwenye harusi, mavazi kama mekundu hivi inakuwa imechanganya rangi tofauti tofauti. Lakini pia Mbosso tunamuonaga sana akivaa kidesign kama hii, lakini pia Rayvanny kavaa kwenye hii nyimbo. Lakini mbali tu na kuvaa, lakini amevaa na yamempendeza, yani ameendana nayo na mavazi. Lakini pia mbali tu na Rayvanny, na hata watu ambao wameshiriki kwenye hii video pia wamevaa kimavazi kama haya ya ki Nigeria na Kihindi, lakini pia yamewapendeza vizuri. Kuna hizi shanga ambazo zinavaliwa shingoni. Kwenye hii video zina rangi nyekundu, na hizi shanga zinavaliwa sana Nigeria huko na wamama na mabinti, na huwa zinawapendeza. Lakini hata kwenye hii video wamezivaa na zimewapendeza. Na kwa hiyo unaweza kutupa comment, unaonaje kuhusu mavazi kama haya yenye asili kama hii. Lakini pia asili yetu sisi mavazi ya Kitanzania, kwamba mpaka sasa hayajafahamika ni mavazi gani, ili tuendeleze kudumisha utamaduni wetu ama mavazi yetu ya kiasili. Lakini kuna wengine wanasemaga kwamba mavazi yetu ni vitenge, kwamba vitenge ndo asili yetu. Sasa sijajua, hebu tupe kwenye comment section hapo chini utuambie mavazi yetu ya asili ni mavazi gani. Lakini mbali na mavazi waliovaa, humu ndani kuna ufundi wa kukatika viuno kama nyimbo ambavyo inaitwa Kiuno. Amewaonesha wadada wakiwa wamevaa mavazi fulani hivi ya asili ile ile ya Kinigeria, mavazi fulani mekundu alafu vifupi fulani hivi, alafu wamekata viuno vizuri, ambapo inafanana kabisa na nyimbo. Na nisingeona kiuno hata kimoja humu ndani ningesema hii nyimbo ama hii video haijafanana na nyimbo ama ujumbe wa nyimbo. Lakini pia tumeshazoea kuwaita wapenzi wetu majina ambayo ya kitofauti, majina ambayo yana ladha fulani vya kuonyesha kama tunawapenda, kama my sweetheart, my everything, my carpet, my maneno kama hayo. Lakini Rayvanny kaongea maneno mawili hapa ya kumuita mpenzi wako ama ya kuwaita wapenzi wetu, neno kama cake of my happy birthday. Hivi umekujiuliza jina kama hili unaweza kumuita mpenzi wako? Naona ni neno lipya Rayvanny amelileta. Lakini pia kuna director of my always. Yeah, director of my always. Rayvanny kamuita mpenzi wake director of my always. Je, umewahi kufikiria neno kama hili director of my always kumuita mpenzi wako? Mimi nisiendelee mbele sana. Mimi ni Kenny Ali na hii ni Friday News.